Malisho, majosho yako wapi? Na kwa wafugaji wenye ng'ombe wengi, unakuta mtu ana ng'ombe 500. Kwa nini usiuze ng'ombe 50 ili utafute malisho mazuri, ununue eneo lako, eneo hilo ulitengenezee miundombinu ya maji, uweke majosho, kuliko kutangatanga leo huko Katavi, mara huko Sumbawanga, mara huko Mwanza, mara huko Mtwara, mara huko Lindi, kila siku unatangatanga kutafuta malisho. Kidogo hata kwako wewe mfugaji inakuwa ni mzigo na msalaba mkubwa ambao unakuwa umebeba katika maisha yako. Kwa hiyo niwaombe wafugaji wote wa mkoa wa Katavi mpokee salamu hizi, lakini salamu zenye maelekezo hayo kwamba lazima ifike mahala tukubaliane kwamba wote tunapenda mifugo, lakini tunataka mifugo iliyoboreshwa ili tuende na ufugaji wa kisasa kwa tija inayotakiwa. Inalifanyia kazi na muda si muda majibu yatatoka kwa ajili ya nini mfanye kwa sababu gani. Lakini pia mlituambia kuhusu wawekezaji wakuja kuwekeza kwenye sekta ya nyama katika mkoa wenu, nalo tumelipokea, lakini tumelitolea maelekezo kule kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa kwamba nini mfanye kama mkoa ili muweze kupata wawekezaji. Cha kwanza tulisema boresheni mifugo yenu iwe ya kisasa, mifugo yenye uwezo wa kutoa nyama za kutosha. Nyama, ng'ombe akiwa mkubwa aweze kutoa maziwa ya kutosha, maziwa ya kutosha, lakini pia ngozi za kutosha. Hilo mnaweza mkapata wawekezaji kwenye upande huu kwa haraka kuliko kuendelea kufuga ving'ombe vidogo vidogo ambavyo kusema kweli havina afya. Mheshimiwa, sasa hivi wizara inahamasisha sana juu ya ufugaji wa samaki. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Tanganyika amesema hapa, udumavu unaendelea kila kukicha, hasa kwa watoto hawa tunaowazaa, kwamba watoto wetu hawapati protini ya kutosha katika miili yao, na hiyo inasababisha bongo wanazokuwa nazo zinakuja kuwa na shida huko baadaye, wanakuwa hawana mchango kwenye taifa lao kwa sababu hawajaandaliwa vizuri katika kuwalea kwenye makuzi, kuanzia chakula wakiwa wadogo mpaka wakiwa wakubwa. Na hili ni tatizo la nchi nzima, lakini kwa maeneo haya ya wafugaji ni aibu, kwa sababu maeneo ya wafugaji tunapata vitu vingi sana. Tunapata maziwa, tunapata mayai, tunapata nyama, tunapata samaki. Vyote hivyo vikitumika vizuri vinatusaidia kwa kiwango kikubwa sana kuondoa udumavu katika taifa letu. Mheshimiwa Rais amesha saini mkataba na wakuu wa mikoa wote nchini juu ya kudhibiti na kukomesha udumavu katika taifa letu. Sasa najua na wakuu wa wilaya mikataba hiyo mnayo, na nyinyi mliposainishana na wakuu wa mikoa mlikwenda mkasainishana na maafisa tarafa, watendaji wa kata, watendaji wa vijiji, wote huko kuna mikataba ya kuondoa na kuhakikisha kwamba watoto wetu leo wanaondoka kwenye tatizo hili la udumavu. Najua kazi hii Tanganyika pia mmeifanya na mkoa wenu wa Katavi mmeifanya. Sasa wizara inahamasisha sana ufugaji wa samaki. Samaki ana mchango mkubwa sana kwenye kuondoa udumavu, kwa sababu samaki kama alivyo yeye ni protini, ukimtumia, na ndio tunahamasisha watumike kwa wingi, wazalishwe kwa wingi ili watumike kwa wingi. Sasa wizara imekuja na mkakati wa kufuga samaki kwa njia aina mbili. Aina ya kwanza ni ufugaji wa vizimba. Kule ziwani tunaendelea kufanya utafiti kwenye ziwa Tanganyika, lakini tayari kuna wengine kule Kigoma wameshaanza kufanya hiyo kazi. Na wameshaanza, na kuna tija kubwa sana, kwa maana uzalishaji wa samaki unaongezeka, hivyo kuwafikia wananchi samaki inakuwa ni rahisi. Ufugaji huu wa vizimba, wataalamu wanaendelea kuchakata namna ya kuja kusaidia, na ndio nimesikia hapo Mheshimiwa DC ukizungumzia habari ya ile ofisi ya utafiti tunaendelea kuikamilisha. Nadhani mtapata majibu muda si mrefu juu ya namna gani sasa shughuli hizo zitaanza za utafiti kwenye taasisi hiyo. Lakini upo ufugaji wa aina ya mabwawa ili kuchochea maendeleo ya uchumi wa ufugaji na pia pato la taifa, ikizingatiwa kuwa mazao ya mifugo hususan nyama, maziwa na mayai ndiyo mazao pekee yenye protini bora. Natoa wito kwa wadau wote kuhakikisha kuwa wanaboresha lishe katika kaya zao kwa kutumia mazao hayo ili kujenga afya bora ya wanakaya.